Karibu.
Naam, asante Edward Kondela. Mimi ni Oscar Urasa, karibu katika habari za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Mahbub Manji ameachia ngazi ya kuongoza timu hiyo kutokana na matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo kwa sasa. Katika barua yake ya kuachia ngazi, Manji amewashukuru wanachama wa Yanga kwa ushirikiano waliompa katika kipindi chote alichokuwa madarakani na kusema sasa ni wakati wa kupumzika. Sports Lady Jane John ana taarifa kamili.
Taarifa za kuachia ngazi kwa Yusuf Manji zilianza kuzagaa mapema asubuhi siku ya Jumanne baada ya kupatikana kwa barua ambayo aliandika yeye mwenyewe. Mara baada ya taarifa hizo kuzagaa kuwa Manji amejiuzuru, nikawatafuta viongozi wa Yanga, ambapo katibu mkuu wa klabu hiyo Charles Mkwasa amesema ni kweli Manji amejiuzuru na kukiri kuwa amejiuzuru wakati timu yao ikiwa kwenye wakati mgumu, kauli iliyoungwa mkono na wajumbe wa kamati ya utendaji ya timu hiyo.
Mchango wake ni muhimu sana. Sasa na sisi hatuwezi kumlazimisha kwa sababu of course ametoa taarifa za kuumwa. Sasa na kama mtu anaumwa na ameshauriwa na daktari kupumzika, sasa hatuwezi kumlazimisha kufanya kazi, lakini niseme tu kwamba ni kipindi kigumu kwetu sisi na tutaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuvuka hii mitego yote ambayo iko mbele yetu.
Walau abadilishe msimamo wake, kwa sababu ametoa kipindi, anatupa kipindi kigumu, tunaenda kwenye masuala ya usajili. Kwa hiyo si wakati mwafaka wa yeye kutuacha, na hatujaona tatizo kwake linalopelekea yeye kutuacha kwa kipindi hichi.
Binafsi sikulipokea kwa furaha, lazima niwe mkweli. Nilipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini ninachowaomba wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika watulie.
Nao wanachama wa mabingwa hao wa Tanzania bara wakatoa ya moyoni.
Sasa anaondoka, inakuwaje? Mimi binafsi kama maneno nasema bado namtambua yeye kama mwenyekiti.
Sijafurahiwa kwa kitendo hicho na msii kama alikuwa kuna kitu kinamkwaza basi harudi nyuma, aendelee kuiongoza Yanga Afrika.
Manji aliingia Yanga mwaka 2006 kama mdhamini, baadaye akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Jane John.